Popote unaponisikiliza, huu ni ujumbe kwa ajili ya Tanzania na dunia kwa ujumla juu ya tatizo la ugonjwa uliojitokeza unaitwa corona ama COVID-19. Lengo nataka nieleze corona imetoka wapi. Kwa nini corona inaleta mauti duniani? Kwa nini Mungu hajaizuia corona duniani? Ninakumbuka mara ya kwanza mwaka jana wakati China ilipotokea jambo hili, Mungu alisema na mimi mara moja, akaniambia hii kitu kinachotafuna China kitatafuna na dunia. Wakati namwambia sijaelewa, akaniambia ni mpango wa adui, dunia inaenda kuharibiwa. Corona imetoka wapi? Corona imetoka kuzimu. Kuzimu ni ufalme unaopingana na ufalme wa Mungu duniani kwa wanadamu, na ni roho zisizo na miili ya damu na nyama zilizokaa zikapitisha jambo hili baada ya mambo fulani itakayoieleza. Maana kwa nini imepata nafasi? Na Mungu ni mkuu juu ya nchi hii, ni Mungu mkuu juu ya dunia. Kwa hiyo corona ni roho, ni roho isiyo na miili inayoweza kuingia mtu, inaweza kuingia mnyama, inaweza kuingia mahali popote. Lakini sasa ameiform shetani, hata kama ni majini ni mapepo, yanakuja kama corona, yanakuja kama ugonjwa, na lengo lake kubwa ni kuja kuua. Kwa hiyo corona ni roho iliyotengenezwa kuzimu, kazi yake ni kuja kuwavaa wa mwanadamu na kuwaua. Kumbuka, shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa ujumbe wa sasa utakaonisikiliza kwa makini na kile tutakachokifanya, itakuwa Mungu atachukua nafasi duniani kuondoa corona. Haleluya. Na itakuja kujulikana sio dini fulani, sio mkono fulani, ni Mungu aliye hai ambao anatangaza leo kuanzia sasa. Hasa.